Karibuni sana Maisha Faida, chama ya kununua shamba na kujenga nyumba. Nataka kuelezea kwa kifupi vile tunafanya hapa Maisha Faida, ili kama umesoma advert kwa Facebook ama tumekuelezea kwa WhatsApp na hujaelewa, ukisikiza hapa utaweza kuelewa. Nianzie na about Maisha Faida. Maisha Faida ni chama ya kununua shamba na kujenga nyumba ambayo imeanzishwa na ikakuwa registered ili kusaidia watu kupata shamba ama kujenga nyumba. Kama hauna shamba, unanunuliwa shamba na ukimaliza kulipa shamba unajengewa nyumba. Kama uko na shamba, unajengewa nyumba, na hivyo ndivyo tutakuwa tunafanya hapa Maisha Faida. And apart from kupata shamba na nyumba, Maisha Faida itakuwa pia inasaidia wanachama wake kupata mikopo. Kwa hivyo nianzie na product ya kwanza ambayo ni shamba. Na before niingie kwa product ya shamba na kujenga, niseme tuna terms and condition ambazo unafaa kufulfill before tukununulie shamba ama tukujengee nyumba. Condition ya kwanza, unafaa kukuwa member. Registration fee ni 2,500 non-refundable. Alafu minimum monthly savings ni 10,000. Ile pesa kidogo unaweza save hapa Maisha Faida ni 10,000 kwa mwezi kwenda juu. Alafu una save to raise 30% deposit of total cost ya shamba ama nyumba. From there, ukiwa na 30% deposit na umemaliza miezi 6 na sisi, tunakufinance 70%, alafu tunakupatia muda enough wa kulipa from 1 year to 10 years kulingana na uwezo wako, na interest rate kidogo ya 1% per month reducing balance. Ukiwa na hizo condition, kuwe member for 6 months, kuwe na 30% deposit, utaweza kujengewa nyumba ama kupata shamba. Ukiwa umeelewa hizo terms and conditions, na before tuende ndani sana, wacha tuingie product ya kwanza ambayo ni shamba. Maisha Faida tutakuwa tunatoa project zetu za shamba. Unaweza chukua kwa project zetu na zitakuwa countrywide in every county, ama ujitafutie shamba sisi wenyewe tukununulie. Hiyo ni mambo ya shamba, nitaielezea kwa undani hapo mbele. Kujenga nyumba. Maisha Faida tutakuwa tunajenga nyumba, tunapatia members wetu. Na kama uko na shamba, tunakujengea nyumba kwa hiyo shamba yako, ama tunajengea mzazi huko mashinani. Kwa hivyo tunajenga everywhere mpaka mashinani Kenya mzima. Na pia member mahali yote huko Kenya mzima unaweza join. Kujenga nyumba, kama uko na shamba tutajenga kwa hiyo shamba. Kama una shamba tutakununulia shamba na tukujengee nyumba. Na pia ukiwa na shamba na utaki kujoin Maisha Faida na uko na pesa cash, tunaweza kujengea nyumba. Kwa mfano kama unataka nyumba ya milioni 3 na uko na milioni 3 cash, utatupatia contract, tukuje na supplier wetu, fundi wetu, kila kitu tu provide, tukujengee nyumba. Na pia kama hutaki kujoin na unaweza lipa na installment. Kwa mfano utuambie unataka nyumba ya milioni 5, uko na deposit ya 1 million, alafu hiyo ingine vile tunaendelea kujenga unaenda ukilipa hivyo, tukimaliza kujenga na uko umemaliza kulipa. Cash payment na installment tunatumia pesa yako bila kukufinance. Kwa hivyo hapo hatutumii pesa ya members. Na Mambo ya kujenga, kwa mfano kama unataka kujenga nyumba 2 bedroom for example ya milioni 1 na hauna pesa, utajoin Maisha Faida, usave 30% ya milioni 1, hiyo ni 300,000. Ukisave 300,000 na uko umemaliza miezi 6, tutakupatia pesa wewe mwenyewe ujijengee ama sisi tukujengee. Kwa hivyo hapo uko na choice, tukupee pesa ujijengee ama sisi tukujengee. Na ukisha qualify kujengewa, ile pesa ulikuwa umesave tuna minus. Kwa mfano kama unajenga nyumba ya milioni 1 na umesave 300,000, tuta minus hiyo 300,000 kwa 1 million, ibaki 700,000, uache kusave, uanze kulipa hiyo loan yako. Pia kama ulimwaga material ama umeanza kujenga alafu ukakwama, tutakwamua mjengo wako. Ile kitu unafaa kufanya ni kujoin Maisha Faida. Registration fee ni 2,500. Save kila mwezi minimum 10,000 per month. Uraise 30% deposit ya ile pesa mjengo imebakisha. Kwa mfano kama mjengo imebakisha milioni 2, utasave 30% ya milioni 2 which ni 600,000. Alafu tukuja tukumalizie mjengo wako ama tukupatie pesa ujimalizie kujenga. Kama mjengo imebakisha milioni 1, una save 30% ya milioni 1, hiyo ni 300,000. Kama mjengo imebakisha 500,000, una save 30% ya 500,000, hiyo ni 150,000. Alafu tunakufinance ingine ulipage pole pole na utaanza kulipa after nyumba imeisha. Na kuna watu huwa wanauliza, niko na 30% saa hii, unaweza nijengea nilipage pole pole? Hapana. Chama ni ya mtu hana pesa yote ya 100%. So kama huna pesa yote ya 100%, hata uwe na 30%, hatuwezi kujengea kwa sababu hujamaliza miezi 6. Hizo condition mbili lazima ufulfill. Ukuwe member for 6 months na ukuwe na 30% deposit. Kama si hivyo, ukuwe na pesa yote utupatie kazi, tukuje tukujengee na pesa yako na tukumalizie mjengo wako. Nielezee zile project tutakuwa nazo kama Maisha Faida. Project ya kwanza tutakuwa na value added plot ama value added land projects. Tutakuwa tunanunua shamba kubwa every county, county zote Malindi, Mombasa, Nakuru, Eldoret, Kisumu, Kakamega, Embu, Murang'a, Nyeri, every county tutakuwa tunanunua shamba. After kuinunua tuna add value. Value ni kama tuna fence hiyo shamba yote, tunatengeneza common gates. Kishatengeneza gate, tunakatakata barabara za ndani, tunazigrade with murram, tunapanda miti, tuna connect maji, tuna connect stima huko ndani, alafu tunapatia members wetu kwa malipo ya pole pole. Sasa shamba bei itakuwa inaanzia 100,000, 200,000, 300,000, 500 kulingana na uwezo wako. Ili uqualify project zetu, lazima ukuwe member for 6 months na ukuwe na 30% deposit ya total cost ya vile tunauza hiyo shamba. Kwa mfano kama shamba tunauza 100,000, nafaa kuwa umemaliza miezi 6 na sisi na ukuwe umeraise 30,000. Kama shamba ni 200,000, ukuwe umesave 60,000. Kama shamba ni 300,000, ukuwe umesave 90,000. Kama shamba ni 500,000, ukuwe umesave 150,000. Na pia kama hutaki project yetu ama shamba kutoka kwetu, unaweza tafuta shamba kwingine tukununulie. Bora ukuwe umefika miezi 6 na sisi na ukuwe umesave 30% deposit. Project ya pili tutakuwa nayo ni building gated community homes. Every county pia tutakuwa tunajenga nyumba bungalows za kuanzia 800,000, milioni 1, 1.5 kwenda juu kulingana na uwezo wako. Sasa we utakuwa unachagua nyumba kulingana na uwezo wako. Bora ukuwa umefika miezi 6 na sisi na ukuwa umesave 30% deposit ya vile hiyo nyumba itakuwa ikitoka. Kwa mfano kama tunauza nyumba wa 2 bedroom 800,000. Sasa hapo unachukua nyumba plus shamba, uko umeraise 240,000. Kama nyumba ni milioni 1, uko umesave 300,000. Kama nyumba ni 1.5, uko umesave 450,000. Kama nyumba ni milioni 2, uko umesave 600,000. Kama nyumba ni 2.5, uko umesave 750,000. Kama nyumba ni milioni 3, uko umesave 900,000. Sasa gated community homes zitakuwa mzuri kwa sababu unaingia pale uachage kulipa rent, ulipage nyumba yako pole pole kuanzia mwaka moja mpaka miaka 10 kulingana na vile tutaelewana na uwezo wako. Kwa hivyo gated community homes pia it's a good way to invest kwa sababu utapatiwa nyumba na milioni 1, ukimaliza miaka 5 unaweza uza hiyo nyumba milioni 3. Kwa hivyo apart from kupata nyumba utakuwa umepata investment. Hiyo project ingine tutakuwa nayo ni farmhouse project. Sasa hapa tunanunua shamba, tuna add value zote including fencing, grading internal murram road, installing solar street light, drilling boreholes, connecting electricity. Alafu sasa tunakujengea nyumba hapo na tunakuwekea farming project of your choice. Kwa mfano kama wewe ni mtu wa chicken farming, broilers, layers, tunakutengenezea shed ya kuku. Kama unapenda green grocer, tunakuwekea greenhouse, unaweza lima nyanya, hoho, dania, everything. Kama wewe ni mtu wa fish farming, tunakutengenezea fishing ponds na tunakuwekea samaki na sasa shamba hapo utakuwa na nyumba, shamba na project ya ukulima, na zote ni zako. Ukiwa hapo bado ulipange pole pole. Na farmhouse project hatutafanya kwa plot kidogo, tutakuwa tunafanya kuanzia quarter an acre, half an acre and even 1 acre and above. Hizo project ingine tutakuwa nayo ni building apartments. Na hizi apartments tumezigawanyisha mara tatu. Apartment ya kwanza tutakuwa tunajenga ni residential apartment project. Sasa mahali kuko populated kama Nakuru hapo town, Thika town, along Waiyaki Way. Sasa huko tutakuwa tunajenga residential apartment kwenye hatuwezi pata shamba ya kujenga gated community homes. Tukijenga hiyo residential apartment, unaweza chukua studio. Studio ndizo zinaitwa bed sitter, itakuwa ina range 500,000. Unaweza chukua one bedroom 800,000, two bedroom 1.2 M. Alafu wewe mwenyewe unaweza kaa kwa hiyo nyumba ama unaweza tafuta tenant pia wewe ukuwe landlord. So kama bed sitter ni 500,000, utasave 150,000 uchukue bed sitter. One bedroom ikiwa 800,000, utasave 240,000 uchukue hiyo nyumba. Haya, then tutakuwa na hostel apartment project. Sasa hizi zitakuwa za student accommodation. Mahali yoyote Kenya mzima kuko na university, tutakuwa tunajenga ma apartment, mostly zikiwa studio ama bed sitter. Tuseme kwa mfano Kirinyaga University, Embu University, Chuka University, Meru University, Dedan Kimathi University, KU, Mount Kenya University, JKUAT, Laikipia University, Kisii University. Tunaenda pale tunachukua kama half an acre, tunaekelea ma apartment na cost yake itakuwa an average ya 500,000 for a studio apartment. Hiyo ndio bed sitter. Sasa hii bed sitter ukiwekelea vitanda double decker mbili, Hapo utakuwa umeaccommodate 4 students, eh? Each month student hata alipe 4,000, hapo utakuaga na about 16,000 every month wakati watoto wako shule. Kwa hivyo hii hostel apartment project itakuwa ni project mzuri ya kupata regular income every month. Kwa apartment pia tutakuwa tunajenga holiday apartment project. Sasa hizi ni mahali kuna tourist attraction destination like Naivasha, Coast, huko Kilifi, Kwale, Diani, Watamu, Malindi, Diani, huko kote tunajenga ma apartment za bed sitter, 1 bedroom, 2 bedroom and 3 bedroom. Sasa unaifanya Airbnb ama serviced apartment. Unaweka vitu zote za nyumba, TV, vitanda, viti, wifi, everything. Then watalii wanakuja wanabook nyumba yako na pia unapata regular income. Wenye wako Mombasa wanajua a bed sitter yenye iko serviced, the minimum you can get ni 1,500 per day. Otherwise ukifanya executive inakuwa 2,000 ama 25. Kwa hivyo bed sitter hata uchukue 1,500, it's an average of 45,000 per month. One bedroom on average inakuaga 3,000. 3,000 for one bedroom per day. Three bedroom inakuja average ya 4 to 5,000 per day. Kwa hivyo mtu pia anaweza taka kuinvest na holiday apartment projects, itakuwa inaleta regular income. Wale members wote watakuwa Maisha Faida. Apart from kuinvest na shamba na kujengewa nyumba na kupata residential apartment, tutakuwa tunawapatia microcredits ama loans, mikopo. Kwa mfano, all type of loans zenye unapata huko nje pia utakuwa unazipata hapa. School fees loan, emergency loan, business loan, personal loan, asset financing, all those loans just against ile shamba ulinunua kwetu ama ile nyumba tulikujengea ikiwa tu bado kama security ama savings zako. Hivyo pia utahitaji guarantor kwa hii mambo ya mikopo. Kwa mfano, umesave 100,000 na uko na emergency ya 20,000, utakuwa unaipata, unakopa. Kama unahitaji school fees ya 30,000 unakopa. Unataka 60,000 uboost biashara yako unakopa, kwa sababu still tuko na pesa yako. Tumekujengea nyumba ya milioni 2 ama ya milioni 1, unataka 200,000 uboost biashara, tunakupatia. Kwa hivyo microcredit zitakuwa pia zina benefit members. Alafu niseme Maisha Faida huwa hatuhitaji guarantor. Hiyo shamba unanunua ndio security. Na pia huwa hatuchukui, tukikuja kukujengea hatuchukui title deed. Unakaa na title deed yako. Ile kitu tunafanya, tuna charge the title. Kucharge the title itakuwa inaonyesha uko na mkopo kwetu, hauwezi uza hiyo shamba. Kwa hivyo kucharge ndio tuna charge, but hatuchukui title yako tukae nayo. Alafu watu wanauliza how can I join? Kujoin unaweza kuja kwa ofisi yetu, iko Nairobi County, Ruai Town, opposite Dune Lake Oil Petrol Station. Utaona Maisha Faida Center, ukuje mpaka second floor. Na niseme hatuna ofisi ingine, hii ofisi ndio tuna serve members wetu wote mahali huko, hata ukiwa outside the country tunakuserve na hii ofisi. Njia ya pili ya kujoin ni online. Tuma details zako kwa message ama kwa WhatsApp, tutakuregister na ukuwe na 2,000 registration fee. Tutakuregister na uanze kusave minimum 10,000 kila mwezi. After miezi 6 utaweza kusaidika. Na kusave tunatumia paybill number. Kwa hivyo hata ukitaka kujoin online unaweka pesa yako kwa paybill number 54 64 364, account number unaweka ID namba yako. Kishafanya hivyo, ni forwardie details zako kwa WhatsApp number 0745 454598. Na niseme nikimalizia, qualification ya kupata shamba ama kupata nyumba ama kujengewa, condition ni mbili peke yake. Ya kwanza ukuwe member for 6 months, na ya pili ukuwe umeraise 30% deposit total cost ya shamba ama nyumba ama ya construction. Kujoin Maisha Faida ni rahisi, registration fee 2500. Anza kusave daily, weekly, minimum ni 10,000 kila mwezi, miezi 6 usaidike. Maisha Faida tunasema tuko imara pamoja.